Zungumza habari za nchi, nasema ule uhalisia, maana nimekanyaga nchi nyingi, lakini nchi yenye furaha na amani, hauulizani makabila, hauulizani mnatoka wapi, ni nchi hii ya Tanzania. Na tukikusanyika namna hii, lazima tuseme neno juu ya nchi hii, tuseme neno juu ya Njombe, tuseme neno juu ya viongozi wetu. Na jana tumeona mambo ya kutisha sana. Kwa mara ya kwanza nilitembea kwenye ziara hii ambayo ya mkuu wa mkoa aliyepita, tumeona barabara ya zege. Tangu nimezaliwa sijawahi kuona. Nitamani nilale pale kwanza. Ila sasa ukienda kwenye msafara wakubwa unakimbia mbio mbio, lakini nilitamani nilale niibusu ile barabara ya zege. Kabla sijafa duniani nimeona barabara ya zege. Tukaona kiwanda cha maparachichi kizuri ajabu, tukaona kiwanda cha dawa, mikono inatembea, unaweza kumsalimia ile mikono ukaisalimia. Nitaka nimsalimie ujambo, mikono mizuri kweli kwenye kiwanda. Tumeona mambo makubwa sana katika nchi hii. Serikali inaweza kunyamaza, lakini kuna mambo makubwa yanafanyika na Mama Samia Suluhu Hassan.
Ukisikia amani ni salama. Hii Tanzania mimi naifananisha na nchi moja, Oman, kule Oman. Oman ni nchi ndogo tu, yaani wananchi wake ni wachache mno, lakini wanaishi kwa amani kweli kweli, kwa sababu wao hawataki malumbano na watu wengine. Sawa sawa na Tanzania, hadi watu wengine wanatuwekea wivu sisi kwa sababu ya amani tulionayo. Na hii amani ilirithiwa na wazee wetu, kisha ikasimamiwa na viongozi wa nchi hii, akina Mzee Karume, Mzee Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mheshimiwa Magufuli pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Hawa ndio wanasimamia amani ya nchi hii, lakini sisi viongozi wa dini msitusahau, sisi ndo namba moja, kwa sababu sisi tukiwaeleza watu habari ya Mungu wanakuwa watulivu, uhalifu unapotea.
Fursa hii tuliyopewa, tunaomba kwa lugha. Sisi huwa tunaomba kwa lugha kama wazee wa mila wa mkoa wa Njombe. Baada ya kuzungumza hilo nasema asanteni.
Ndihongize kwa upewa inafasi iyi ndinyilihe kwa makala ungulu wesu wa kyala kwa mpele ungulu wesu kwa Yehova. Tinyiha ve Yehova, tinyiha ve makala yule yemubihile umutu wa wesu uraisi Samia Suluhu Hassan yemwene yeilongoza inyi iyi na inyi iyi ibita unofu simwene da ali pamwinga na bawaziri, ali pamwinga na babunge, ali pamwinga na batwa abamikoa na mtwa wesu wa mkoa uyu uwaziri Kindama. Tinyiliha wone aba mubatange mubalinde uno.
Vemagava.
Tinyiliha wone aba mubalongoze mukazi iyi.
Vemagava.
Wemutwa tusiwene inzengo zondi zafanyile habe ngulola amalimo gondi galimile kwenanyi hunu tihongisa sana kwa winga wa nguvu yaho yule yewilongoza yule yumpele nguvu.
Makala. Vemagava. Vemagava.
Tinyileha utange vemutwa vemakala
Yuve mamagava.